Yesu Kristo ni Bwana juu ya uumbaji wote, juu ya uzima wote, juu ya mamlaka yote.
Ndio. Yes. Hey. Ndio.
Akasema nimewapa mamlaka.
Hey. Hey.
Erisakatamaya.
Ndio. Yes.
Yesu anaposema nimewapa mamlaka,
Ndio.
ina maana muamini unayo mamlaka,
Ndio mama.
lakini ukifungua mlango mambo huingia, magonjwa huingia, magonjwa ya kiroho, magonjwa ya kimwili, huharibu uchumi wako, huharibu huduma yako, huharibu maono yako.
Ndio. Yes. Ndio mama. Yes. Ndio.
Hayo ni magonjwa.
Yote. Ndio.
Kama maono yamekufa, wewe ni mgonjwa, unahitaji tiba.
Ndio mama.
Mpe Bwana makofi na sifa. Haleluya.
Amin.
Kitabu cha Kutoka sura yake ni ya 15 kuanzia mstari ule wa 22. Biblia inasema Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, na wakatoka kwa jangwa la Shuri wakaenda safari ya siku 3 jangwani. Haleluya.
Amen.
Wasione maji. Walipofika mahali hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina la mahali jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, yakawa matamu. Basi wakaendelea, wakawekea amri na hukumu huko, akawaonya huko, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya aliyoelekeza mbele zake, na kutega sikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yote ndiyo atio Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Watu wakasafiri na Musa safari ya jangwani. Jangwani mahali pakame. Jangwani hakuna maji.
Ndio mama.
Jangwani hakuna chakula.
Yes.
Jangwani hakuna mgahawa.
Ndio.
Wakasafiri na Musa. Wakafika mahali, akamwambia Musa, mambo haya vipi? Tunasikia kiu Bwana, tutakunywa nini? Wakaanza kunungunika, wakaanza kuongea ongea. Lakini wakafika mahali wakakuta maji, wakasema oh haleluya, tumekuta maji jangwani, jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana litukuzwe.
Ndio. Ndio.
Lakini yale maji walipoyanywa yalikuwa machungu tena. Wewe uko kwenye jangwa, maji machungu.
Ndio.
Musa akakata mti akatia katika yale maji, maji yakawa matamu.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Baada ya kunywa yale maji, wale watu wasema mahali pataitwa Mara. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.